Mara ya kwanza ilijitokeza kwenye lile swala la timu, kwa maana ya jina la timu lilikosewa na mpaka timu husika iliyotajwa ambayo sio ambayo haikucheza wakalalamika na vitu vingine vingi. Lakini pia tumeona jana wamecheza mechi nyingine ya kirafiki, tunaona logo imekosewa kwa klabu kubwa kama Simba na vitu vinajitokeza hivi mfululizo. Sidhani kama inaleta picha nzuri, hasa kwa sababu hii inaweza ikapelekea baadaye wakaigharimu pia klabu yao kwa maana ya kwamba wanakuwa hawana information ambazo zimejitosheleza ama kukamilika na kujua kile ambacho wanakifanya. Kama uzembe, jemedari, tutakuwa tumekosea. Kuna uzembe mkubwa sana.
Hakuna neno jingine ambalo linaweza kuzidiana na hiyo. Ni uzembe tu, na watu wako committed, ni uzembe.
Uzembe.
Na kwa bahati mbaya sana nimeandika sehemu kwamba kitengo cha habari ambacho kiko chini ya meneja wa habari na mawasiliano wa club, mdogo wangu Ahmed Ali, yeye anapaswa kuwa makini na vijana wake kabla CEO hajawa makini na yeye.
Ndio. Kabisa.
Yeah, kwa sababu unajua hao wanafanya on behalf of the CEO. Yani hizi kazi zote ni za CEO, lakini ana subordinates wake wanaomsaidia, ndio sijui huyu mkuu wa habari, huyu sijui wa pesa, huyu sijui wa nini. Kwa hiyo kule unakofanya unafanya badala ya CEO. Na wewe ili kazi kwa sababu ziko nyingi na vitengo vidogo vidogo huko chini, ndio unao wao watu wako wa digital sijui na nini na nini, kwa unatakiwa uwasimamie. Katika watu wanapaswa kuhariri ni pamoja na wewe kwamba bana, hiki ndo chenyewe. Mtu kuna oh bana, unajua tulipewa nembo hii tukapewa nembo hii, lakini nyinyi klabu, nyinyi ni watu wa digital, mko mtandaoni, mnakwenda kucheza na Harasa Hodudi, nembo yao hamuijui.
Juu, yani inakuwa ni vitu ambavyo wanatakiwa kufanya research.
Yaani unahitaji kupewa na mtu kwenye dunia ya leo? Unaweza kupewa na mtu, yani anakupa kwa sababu gani? Wewe kazi yako nini? Au la watu wao wanafanyia kazi hizi wako wapi?
Ni changamoto kubwa sana.
Wako Egypt au wako Dar es Salaam? Maana kama wako Egypt wapanda na ndege na nini, wako kule kila siku wanakwenda kukosea, warudi Dar es Salaam mjini.
Sauti yako imeongezeka.
Ndio. Wewe unalipo hapo unaenda mpaka Dar es Salaam mpaka Cairo kila siku unafanya makosa, basi rudi Dar es Salaam mjini hapa.
Eti sauti yako imeongezeka. Kabisa kabisa.
Only thing that I can say to me ni lack of commitment. Ukiwa committed, kuna kitu lazima ukifanye ambacho kinakuwa perfect. Kwenye industry tuliyomo, kuna baadhi ya vitu haviendi moja kwa moja hewani, havipaswi kwenda hewani, vinapaswa kupita kwenye vyumba vya habari, sio? Hapa ndani tuna chumba cha habari, kuna vitu ambavyo lazima vipite katika chumba cha habari vikafanyiwe uhakiki.
Ndio. Kabisa kabisa.
Uhariri.
Huko nyuma uhariri wa vitu vimefanyika huwa havifanyiki kwa mtu mmoja.
Kabisa.
Nadhani kwenye elimu tunapata hilo. Akifanyiki kwa mtu mmoja, vinafanyika, unaweza kukuta watu watatu wanapita hapo, wanafanya uhakiki wao, wanafanya uhariri wao, wawili watatu, mpaka kinafika mwisho kinakuwa kimetoka, kinakuwa kiko sawa. Hard luck huku kunaonekana kama kuko anaweza kapewa mtu mmoja, huyo atakuwa anaandika, huyo huyo atakuwa na hakiki, huyo huyo atakuwa anafanya kitu. Ile department itakuwa ni kubwa sana, inatakiwa iwe kubwa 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 sana. Kwa hiyo nadhani kwenye mazingira haya ambayo yanaonekana ni kutazama kwamba hivi kuna sehemu ambazo ziko na mapungufu. Ukisema sehemu ya mapungufu kwamba ni sehemu ya holding midfield tu ina mapungufu, sehemu ina mapungufu. Kwenye issue ya day to days activities ambayo iko ina fall under CEO, nadhani hii ndio sehemu maalum ya kujua kuna baadhi ya vitu kama hivi vinatokea. Unless unajua CEO yupo, eh?
Hmm?
Yuko wapi? Yuko Ghana, is it? Yuko kama sikose, yeah.
Uko gani?
I don't think, yeah.
Hiyo taarifa Jemedari hajaipata.
Hajaipata, eh? Niliona kwenye nani huko.
Okay.
So kuna vitu ambavyo ni lazima vifanyiwe haya, lakini mtu ambaye wa kwanza anazungumza ni kwamba CEO lazima ajue kwamba bwana, kuna vitu vimekwenda hivi, vitu mbona vimekuwa wrong. Kwa hiyo like, sio wewe unaipiga kelele au unajisikia vibaya, hata wenye klabu yao wenyewe
Unajisikia vibaya. Tukisema eh,
unajua kuna mwaka, sorry, kuna mwaka ukipita sehemu, mimi niko ndani ya ile jahazi la uongozi, chief, hata nembo, yani yule simba akiwa amewekwa vibaya, kuna watu utakutana nao nje wanakwambia bana, yule simba sio simba bado, watakwambia.
Umeweka simba kama paka. Eh, umekosea.